Penda akasema, God akasema, Musa, una nini mkononi mwako? Musa akasema, ninayo fimbo. Bwana akasema, piga maji. Nataka tuangalie imani hiyo. Imani ya kugawa bahari haikutokana na matakwa ya wana wa Israeli kuvuka. Ilitokana na mapenzi ya Mungu kuwavusha watu wake mahali pagumu, na hawakuamini kabla hajasema amini. Hawakuamini kabla hajasema piga maji. Watu wengi mmepiga maji bila neno piga maji. Hakuna muujiza. Lazima Mungu aseme, uamini alichosema ndio kinatokea. Aseme, uamini alichosema ndio kinatokea. Ndio maana nimesema kuamini inawezekana, hakufanyi iwezekane. Kinachofanya iwezekane ni kuamini alichosema Bwana, yaani neno lililosema iwezekane, sababu kinachofanya ni neno. Yule aliyesema fanya ndo anathibitisha. Mimi ninaposema mtapona, imani yangu haianzii hapa, inaanzia kwenye mahusiano yangu na Mungu. Kabla sina wazo la kuja Dodoma, Mungu alinitokea akasema, nenda kawaponye watu wa Dodoma. Kwa hivyo leo hata kama watu wakisema haitawezekana, mimi nasema inawezekana, kwa sababu chanzo cha imani yangu ni neno la Jehova. Ndio maana nimeandaa maji hapa kwa ajili yako. Na watu watasema, na pengine mwaisikia, watasema kwa nini anatumia maji? Hiyo ni imani nyingine. Nataka niwaweke sawa. Unajua kwa nini wanapinga maji? Hawapingi maji kwa sababu hawayapendi maji. Wanapinga maji kwa sababu waliposikia nabii anatumia maji watu wanapona, na wao wakashauriana na wake zao watumie maji. Walipojaribu hayakufanya kazi, alafu wanasikia ya kwetu yanafanya kazi, wanajua sisi tumechanganya na nguvu za giza. Kumbe tofauti iko hapa. Mimi niliambiwa na Mungu wape maji, wao wameshauriwa na wake zao kwamba na sisi tutumie maji Baba Flora. Sasa mimi kwa sababu nimeambiwa na Mungu, Mungu anakuja nyuma ya maji, anathibitisha alichonituma. Lakini wao haithibitiki kwa sababu wake zao sio Mungu. Na kutumia maji ni Biblia. Musa alitumia fimbo kuigawa bahari. Mbona hawasemi Musa na yeye alikuwa Freemason? Wanasema alikuwa nabii mkubwa. Elisha alitumia chumvi kuponya kijiji kizima. Alichukua chumvi akatia kwenye vyanzo vya maji na watu hawakuzaa mapoza tena. Wanamuita ni nabii mwenye upako maradufu. Petro alitumia mavazi, makoti yake, watu waligusa wakapona. Paulo alitumia leso alizofutia jasho, wagonjwa waligusa wakapona. Mitume walitumia vivuli, wakitembea watu walipita kwenye vivuli vyao jioni wakaponywa. Wanawaita mitume. Yesu alitumia mate na matope kamponya kipofu. Wanasema ni Mwokozi. Mimi natumia maji safi na salama ya uhai, wanasema Freemason. Ni wanafiki. Kwa sababu mimi sifanyi haya mambo kwa akili zangu, nimepokea kwa Mungu, nimeiga kwa baba zangu manabii waliotangulia. Hivyo mwa kujiuliza Isaya alimuongezeaje miaka Hezekia? Tatizo wa Kristo, Hamsomi Biblia. Ndio tatizo lenu kubwa. Mngekuwa mnasoma singedanganywa na madhehebu kuambia. Leo wapo watu wanafia majumbani, wameambiwa msiende kwa huyo nabii, ni shetani. Alafu mtu anajikunja na ukimwi wake anakufa, wakati Yesu amenituma kumletea negative. Wanaua. Huyu mtu hajauawa kwa akili yake, ameuawa na kiongozi wake wa dini aliyemzuia asimwendee Bwana. Watu wanakufa na sukari na pressure, wamezuiliwa wasije. Sikiliza, nguvu ya Mungu inaishi kwenye kile alichosema Mungu. Akina Petro walivyotumia vivuli, watu wameponywa. Walielekezwa na Mungu, fanyeni hivi, itakuwa hivi. Mungu anatumia njia rahisi kiasi ya kwamba watu wanashindwa kumwelewa. Ndio maana nimesema walikuwa wanasoma Biblia, vitabu vya manabii vinatabiri juu ya Emmanuel, sio? Lakini alipozaliwa waliompinga walikuwa walevi, walikuwa ni maaskofu. Yaani wakati mwingine shetani anawatumia vibaya viongozi wa dini kuliko anavyoweza kutumia nyoka. Sababu hawa jamaa ndio waliomuua Yesu, ndio waliowaua kina Paulo, ndio waliowaua mitume, ndio wanaotesa manabii wa nyakati za mwisho, wanatupiga kwa mawe ya maneno yao. Ukisoma Yeremia 8:18 anasema ndipo, naomba nifungulie Yeremia 18 8:18 kama sio 18:8. Anasema ndipo waliposemezana kwamba na tumchape Yeremia kwa ndimi zetu, wala tusimpe nafasi ya kujitetea, kwa sababu akijitetea hekima haikosekani kinywani mwa kuhani, na neno halitampotea nabii, atatushinda akianza kujieleza. Kwa hiyo tuendelee kumshambulia kwa maneno mpaka tummalize. Ni wakuu wa dini ndio waliomsulubisha Bwana Yesu. Anasema ni mimi, wanasema wewe sio. Wanarudi kusoma. Ngoja nisome andiko hilo. 8 ngapi? Tuone 8:18 inasemaje? Okay, 18. 18:18 Yeremia. Hapo ndipo waliposema njoni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria itampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njoni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Wanapatana kumpiga Yeremia kwa ndimi. Angalia, wakati Yesu anakaribia kusulubishwa, walipatana, wakashauriana, wakatengeneza maneno ya kumdhuru. Mungu ana njia zake kwako ambazo wengine hawawezi kujua. Kuna kitu unaweza ukajua wewe, askofu wako asijue, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Narudia, kuna kitu unaweza ukajua wewe, askofu wako asijue, wala kardinali wala mchungaji, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Kwa mfano, Balaam alikuwa ni nabii wa Moabu, Aliajiliwa na Balak awe nabii atakayelaani Israeli. Balaam alipanda mlimani akamwomba Mungu ailani Israeli. Mwisho alipanda punda wake aende moja kwa moja kuwalaani Israeli. Akiwa anakwenda kuilani Israeli juu ya punda, malaika wa Bwana akaja akasimama mbele ya Balaam. Balaam nabii wa ajira hakumuona malaika. Aliendelea kumpiga fimbo punda akimwambia twende mbele tukamlani nabii Musa. Punda alipigwa mijeledi mpaka alisema, akasema, Balaam, Balaam bwana wangu, umenipanda miaka yote hii, nimewahi kukatalia jambo? Balaam akasema, ninakuchapa kwa sababu huendi. Hashtuki kwamba kwa nini punda anasema. Akili zimefungwa na mshahara alioajiliwa na bwana wake. Wachungaji wa mshahara kazi yao ni kuwalani wenye nguvu za Mungu, sababu wameambiwa na mabosi wao wapambane na kusudi la Bwana, na mishahara imewapofusha fahamu, wanashindwa kuiona kweli, na wanaua kondoo wasio na hatia kwa kuwakataza kuamini nguvu za Mungu wao. Balaam hakumuona malaika. Ni kitabu cha Hesabu 22 kama utakwenda kusoma. Hakumuona malaika, lakini punda alimuona malaika. Punda akamwambia Balaam, mbele yangu ninamuona malaika wa Bwana. Oh, glory to God. Punda anamuona malaika wa Bwana, mchungaji wa mshahara hamuoni bado. Wapo leo hapo waumini ambao hujawahi kuwa na cheo kanisani, umemwona malaika wa Bwana mahali hapo, lakini askofu wako hajaona. Umemwona Bwana mahali hapa, lakini mchungaji wako hajaona. Hiyo ilitokea, punda alimuona malaika, lakini Balaam hakuona. Punda alimwambia, utaniua niue, mbele siendi. Dawa ya watu wanaokataa nguvu za Mungu ni kuwagomea. Punda aligoma. Baada ya punda kugoma, Balaam akaanza kujiuliza kwa nini punda amegoma. Mwisho akamuona malaika wa Bwana mbele yake. Ameinua upanga anamwambia Balaam, ukivuka hapa na kuua. Kwa nini unamlani Nabii Musa mtumishi wangu? Balaam alipomoka chini akalia, akageuza ulimi wake akasema, imebarikiwa Israeli na hakuna uchawi unaoweza kuliloga taifa la Bwana la uzao wa Yakobo. Watu waliokuwa na kulani watabadili ndimi zao kuanzia leo. Hupaswi kuogopa. Madhehebu yalianza zamani kumkataa Yesu, sio leo. Nikwambia jana, wako wawili, lipo la kiroho na lipo la mwilini. La kiroho halisajiliwi Wizara ya Mambo ya Ndani Dar es Salaam. La kiroho linazuka kutoka kwa Mungu, linakuja linasema sera yake, Bwana asema hivi. Halina ubaguzi. La kiroho halisajili watu wawe wa dhehebu hilo, halisajiliwi. Ndio maana mimi nimetoka kwa Bwana, nimekuja kwako ili upate kuwa salama. Tanzania, ili tuweze kufanikiwa, lazima tuheshimu kwamba wapo manabii. Mungu alianza na manabii, atamaliza na manabii. Hiyo ni kweli. Hawezi kuja kabla ya nabii. Hata Yesu hakuja tu kazuka tu yupo. Walitangulia manabii akina Isaya, akina Yoeli, akina nani, akina Musa, baadaye akaja Yohana Mbatizaji, ndo akaja Bwana Yesu mwenyewe. Akirudi kulinyakua kanisa, hatazuka tu, atawatuma manabii kumwandaa bibi harusi wake. Nataka uende mbinguni ukiwa na figo salama.
Uende mbinguni ukiwa huna pressure. Maana aliyowatuma alisema, mkienda hubirini, semeni ufalme wa Mungu umekaribia, na watu wakitubu dhambi zao waponyeni magonjwa yote. Hiyo ndio Injili, waponyeni magonjwa yote. Ukiokoka kinachofuata ni kuponywa. Shindwa hata kuimba, pressure iko juu. Alafu narudi nyumbani hivyo hivyo miaka yote. Hapana, lazima kanisa tushtuke, tuseme Bwana, yako wapi matendo yako ya zamani? Tumuulize, yako wapi matendo yako ya zamani? Mungu wetu si dhalimu, atatutendea mema. Yesu alipita njia rahisi kama anavyopita leo. Unajua, walijiuliza inawezekanaje jambo jema likazaliwa Nazareti? Wakapekua Biblia, wakashangaa, wakaona vipi? Okay, huyu atakuwa mfalme wa wafalme kwa mujibu wa manabii, ni makuhani hao. Lakini mfalme atazaliwaje kwenye hori la ng'ombe? Huyu sio. Ndio maana wakisikia leo Nabii Joshua amekuja Dodoma, maaskofu wanajiuliza kwanza, hivi ukijana historia yake mnaijua? Kasoma chuo gani huyo? Wakuta chuo nilichosoma, wanasema muuni huyo. Muuni huyo. Hata Yesu alipekua hawakuona chuo chake. Alipita njia rahisi kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Alipita njia rahisi. Jaribu kuwaza Mungu alivyo ajabu, rafiki yangu. Yesu anazaliwa, mamajusi wanajua amezaliwa, makuhani hawajui. Yaani wasoma nyota wanajua Yesu kazaliwa, lakini makuhani tena wakuu bado wanafukiza uvumba, wanasema hili ndilo neno la Bwana. Alafu na wewe sema amen. Lakini hawajui Yesu amezaliwa. Mamajusi wanajua. Kama uelewe, ng'ombe wako zizini wanajua Masihi kazaliwa. Ng'ombe, makuhani hawajui. Mungu aliona heri awafunulie ng'ombe kuliko makuhani ambao akili zao zimechakachuliwa na mishahara. Kuna somo hapo. Haitoshi, hatua ya tatu, alikwenda kwa makuhani akawafunulia wachungaji wa kondoo, wachunga ng'ombe walioajiliwa wanachunga msituni. Malaika wakashuka wakawatokea wachungaji wa ng'ombe, wakasema katika Bethlehem ya Yuda amezaliwa mfalme. Lakini maaskofu hawajui, Mungu amewaficha kabisa. Alijua akiwaambia hawatamwamini, kwa sababu akili zao zimejaa mitazamo yao kumhusu. Kichaa aliyekuwa anaishi makaburini anakutana na Yesu, anamwambia Bwana, nipo tayari kukufuata popote uendapo. Lakini makuhani wanasema huyu ni mkuu wa mapepo, ni Beelzebuli. Yaani Yesu wanamuita mkuu wa mapepo. Vichaa wanajua huyu ni Yesu. Haleluya. Makuhani wanasema sio. Najaribu kuwaza Mungu alivyo, sipati jibu. Tuko pamoja? Mtakutana nao baada ya huu mkutano, kwa sababu miujiza itakayofanyika leo na kesho itatikisa nchi. Utakutana nao Watakuambia mengi kuhusu manabii. Yesu aliwaficha, Mungu aliwaficha. Mwenda wazimu anasema wewe ni Bwana, nitakufuata kila uendako. Lakini makuhani wanajadiliana juu yake, wanasema huyu ni mwana mapinduzi, amekuja kupindua dini zetu. Wanamkana. Mwanamke Msamaria, mpagani, tena kahaba, anamuona Bwana anasema bila shaka wewe ni nabii. Lakini makuhani wanasema huyu ni mkuu wa mapepo na ni lazima tumuue. Jaribu kuwaza, kahaba anajua, makuhani hawajui. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini Mungu aliwatuma wana wa Israeli wafikie nyumbani kwa kahaba aitwaye Rahabu? Watu watakatifu wa Mungu aliwatuma waende kwa kahaba pale Yeriko. Kulikuwa na siri. Kulikuwa na siri hapo kwamba yeye ni Mungu wa watu walioachwa. Ndio maana leo wewe unafahamu na una uhakika Nabii Joshua ametoka kwa Bwana. Unajua, lakini viongozi wako wa dini watapinga mpaka kifo chao. Ila wewe unajua. Kwa nini? Unajua kwa sababu wewe ni mnyonge. Wao wakiumwa mtachanga sadaka, wataenda India kutibiwa. Wewe ukiumwa haipo wa kukusaidia. Wanasema kula maboga, ongeza kula mapapai. Kwa hiyo Mungu ameona huna msaada, ameamua sasa kukufunulia siri ili ukawe ushuhuda huko uendako. Wazia jambo hilo vizuri. Kwa nini Mungu aliwatuma? Okay, jiulize. Herode anataka kumuua Yesu. Kikao cha kwanza cha Herode cha kumuua Yesu alipozaliwa, walikuwepo waandishi wa habari, walikuwepo wanasheria wa mahakama zao, walikuwepo makuhani wakuu wa dini na mfalme, wanajadili kumuua mtoto aliyezaliwa ambaye hajawahi tenda dhambi. Jaribu kuwaza, Bwana alipoona wana mpango wa kumuua, Herode anataka kumuua Yesu, hakwenda kumficha kwa makuhani kanisani, alienda kumficha kwenye nchi ya kipagani Misri. Ndo alienda kuhifadhi maisha ya Yesu. Wazia hilo pia. Kuna wakati ambao Mungu anaweza kumtumia usiyemjua kwa ajili ya kuvusha maisha yako yalipokwama. Kuna wakati ambao Mungu hatatumia tiketi ya dhehebu lako kuvunja laana iliyopo kwenye maisha yako. Lazima ufahamu jambo hilo. Yesu anachukuliwa kwenye nchi ya Kanani, anaenda kufichwa, anatolewa Yerusalemu, anaenda kufichwa Afrika huku Misri. Kwa wapagani akina Farao wanaabudu miungu, walimuhifadhi Bwana mpaka Herode alipokufa, ndipo Yesu anarudi kwenye nchi ile. Sio kila jambo unaweza ukatatua mahali ulipo. Sio kila jambo anaweza kutatua mchungaji aliyekubatiza. Sio kila jambo inaweza kukusaidia dini ya kuzaliwa. Kuna wakati unaweza ukaja ukajificha kwenye ukumbi huu wa JK Nyerere, adui yako akafa, Na ukarudi kesho Jumatatu ukiwa salama. Huwezi kujua msaada wako uko wapi. Ndio maana watu wanaong'ang'ania dini zao, mimi huwa nawaonea huruma, hawajasoma Biblia. Yesu Mwokozi, nchi yake haikumsaidia, dini yake haikumsaidia, waliomtahiri hawakumsaidia.